Mzee wetu Seif MBEMBE, karibu sana. Na wewe ujikaze tu, kama una salamu zozote unaweza kutoa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ndugu zangu, wasanii wenzangu na wananchi ambao mpo hapa, mimi nilikuwa rafiki, sio rafiki, ni ndugu katika ukoo huu wa Mzee Korongo. Mzee Korongo alipata kuumwa ghafla siku ya tarehe 10 nyuma huko. Kakaa kama siku mbili tatu akanipigia simu, ndugu yangu, mimi naumwa, tena naumwa sana, kwa hiyo nakuomba ukipata nafasi njoo. Nikajitahidi mimi kutoka niliko, mimi nakaa Msasani, kaja mpaka hapa. Kwa bahati nzuri kulikuwa na wasanii wengine ambao nilikuja nao vijana, nikaja nao hapo tukamsomea mzee wetu, lakini hali ilikuwa sio hali. Mimi nikaamua, nikamwambia mke wake, namchukua mzee Korongo na kwenda naye wapi? Na kwenda naye hospitali. Tukampeleka kwenye dispensary hiyo, na ni zahanati hiyo ambayo ipo hapo kona hapo njia Goba. Mpeleka pale akapata tiba. Baadaye madaktari wakaniambia, tuko na mzee Makatu, tukaambiwa kwamba huyu hafai tena kukaa hapa, ili tumpe transfer aende zake Mwananyamala. Tulimpeleka Mwananyamala yule mzee, kafanyiwa matibabu siku ya kwanza, kalazwa pale. Siku ya pili akaambiwa kwamba huyu bwana tunaomba mumrudishe siku ya Jumanne ili aweze kufanyiwa vipimo na uangalizi. Basi tukawa tunahangaika pale, tumehangaika tumehangaika. Kwa bahati nzuri siku ile ya Jumamosi kulikuwa na mtu mmoja, mwanetu mmoja anaitwa Steve Nyerere, akasema vipi? Tukamwambia mzee Korongo anaumwa tena sana. Akaja kuja akasema basi hakuna tatizo, mzee Korongo lazima afanyeje? Atibiwe. Ameongea na madaktari na nini, basi yule bwana akatibiwa. Siku ya Jumapili akatolewa, akaambiwa aje Jumanne. Tumempeleka Jumanne pale alfajiri, mimi nilikuwepo. Tukamfanyia mipango yote, tukamnunulia madawa na kadhalika, akaingizwa kule kwenye wodi kule, akafanywa vitu vyake, amaliza. Basi si tukarudi nyumbani. Asubuhi tumeenda tumemkuta yuko pale, anasema na mimi mambo yangu yako fresh, nyinyi tulieni, ombeni dua tu, mambo yataenda vizuri. Basi tukawa tunamwombea dua. Amekaa kama siku 3 au 4 hivi, 3 nafikiri. Jumamosi akatolewa. Mimi nilikuwa nimeenda asubuhi, lakini mchana sikufika kwa sababu nilikuwa nangojea niingie saa 10. Kwa hiyo mchana akatolewa, akaambiwa arudi nyumbani. Wakanipigia simu watoto wakaniambia baba ametolewa, yuko nyumbani. Basi nikaona na mimi nikafurahika, moyo wangu ukafurahi. Akasema kwamba yule bwana amepona. Siku ya pili siku ya Jumapili mimi nipo kwenye kazi zangu, lakini katika mitaa hiyo hiyo ya Mwananyamala. Saa hizi ilikuwa alhamdulillah yule bwana yuko fresh. Lakini kufika kwenye saa 3 ya usiku hali ikaanza kubadilika. Ilipobadilika akaletwa tena wapi? Mwananyamala, mzee Korongo. Akatamka, mpigieni MBEMBE aje, pigieni mdogo wangu MBEMBE aweze kuja hapa. Nimepigiwa simu lakini simu ilikuwa mbali. Baadaye nikaja nikaiangalia ile simu, nikaona kuna simu ambazo zimepigwa takriban kama 10 hivi, lakini namba ni hiyo hiyo. Basi nikajitahidi kumpigia huyo ambaye amenipigia, nikamwambia kwamba mko wapi? Akaniambia tupo Mwananyamala. Nikamwambia na mimi niko katika eneo hilo hilo, dakika 2 au 3 mimi nitakuwa nishafika. Kweli niliweza kufika pale.
Na alipofika tu akawa ananionyesha kidole, anasema afu ananitilia hivi. Anasema wewe safi, umekuja wewe mtu. Nimefika mpaka pale nikamuuliza vipi, ananiambia bwana, yani imetokea ghafla tu ugonjwa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Tukaitaidi pale, kuna daktari ambaye amemfanyia yani vipimo. Tukamueleza, akasema ni wala msiwe na wasiwasi, hii hali itaenda vizuri. Lakini mimi nikamwambia, mimi nakuomba daktari, huyu asiweze kurudishwa tena nyumbani, awe kwenye uangalizi wenu kwa vyovyote vile. Si kitanda pale mnakaa takriban siku 3 kwa shilingi 10,000. Haina shida, italipwa tu, watu watalipa tu, itakwenda. Basi akanambia hakuna shida. Tumekaa kaa pale kwenye saa 7 usiku, nikamwambia watoto, jamani mimi nimechoka, wacha mimi nende nikalale, nyie huyu anapelekwa kulazwa. Sawa sawa, mimi nikaondoka. Nilivyoondoka huku nyuma, mzee Korongo akasema mwite MBEMBE, MBEMBE yuko wapi? Watoto wake akamwambia MBEMBE ameondoka. Akamwambia ninyi mshikamane sana na MBEMBE, MBEMBE mshikamane naye sana sana watoto wangu. Watoto wake wamemsikiliza vizuri, basi umemweka odini. Basi ndo ikawa mpaka asubuhi mimi nikafika. Kufika asubuhi ndo nimemkuta wamemwekea oxygen. Lakini hata hivyo alikuwa na nguvu ya kuongea na aliweza kuniita akaniambia njoo, weka sikio lako hapa. Nikaweka sikio langu, akaniambia sikiliza mdogo wangu, mimi hali hii ni ngumu niliyokuwa nayo, lakini nakwambia hivi, tafuta shehe akuandikie kombe na watoto wangu uwe nao katika mshikamano wa hali ya juu. Chochote kile kitakachonitokea mimi, basi na wewe uwe umefika. Sawa ndugu yangu. Nikapinduka, akanishika huku mkono. Kanishika mkono vizuri huku ananitingisha hivi. Ananiambia bwana mimi ndo haya tena. Nikamwambia mimi natoka lakini nitakuwa maeneo haya. Basi tumekaa sehemu, maana mimi huwaga nikitoka tunakaa sehemu kimya nasikilizia. Maana kwa sababu inaweza kuletwa cheti hivi cha dawa, lazima ukikimbizie yule bwana apate matibabu. Basi kwenye saa 9 nilikuwa na bwana China akaniambia bwana twenzetu hospitali, mimi sijamuona yule mtu na wewe una nguvu pale hospitali, mimi nitaingia. Tumeenda pale, nasikia mzee aliagiza chai, chai kidogo alikunywa, kanywa chai vizuri tu. Baadaye sasa akasema nataka na mtoli. Watu wakamletea mtoli, mwanawe yule wa kike, tia kwenye chupa, unaona. Basi mwanawe yule alikuwa anataka aingie yule wa kike. Jamaa kumbe walishaitwa tayari, washaelezwa kwamba jamaa kule ngoma imekwisha. Kwa hiyo huyu msichana asiweze kuingia kule, mrudisheni. Karudishwa msichana na chupa zake zile, kumbe zamani mwili washautoa, washauleta mochwari. Mimi sasa sina taarifa. Wakawa wanatafuta namna ya kunambia mimi kwamba yule bwana ameshafariki, tunamwambiaje MBEMBE? Na kashafika hapa anataka kuingia kule kwenye hapo ndio ilikuwa ngoma. Ngoma ilikuwa hapo. Tutamwambiaje? Basi walikuja kunipokonya simu tu. Wakaniweka sehemu, akamwambia mzee Korongo ashakufa, ukilia shauri yako. Kisha pale nilichanganyikiwa, nimeingia karibu wodi zote zile. Zote zinazunguka zote zote. Mpaka nakuja kukaa chini. Nakuja kukaa chini ndo napata fahamu kwamba da, kumbe ndugu yangu ameshafariki. Basi ikawa watu wote wamefika pale, tukawa tumeeleza jamani ameshafariki basi. Lakini tu niwaombe wasanii wenzangu, hii mitandao hii kidogo inatuletea shida. Mtu anaumwa yuko hospitali, unavyotumiwa kwenye mtandao kwamba bwana mtu fulani anaumwa, basi ufanye haraka ya kwenda kumwangalia au kumtazama. Tusiwe tunaandika tu oh, Mungu anania ampe tafifu sijui nini. Twende tukamuone anaumwa vipi na tumsaidie namna gani, sio tukae majumbani. Wala afwa minkum.